Na mtazamaji wa Spruce Online TV, tuko na shabiki wa Simba hapa na leo ni siku ya Simba Day kama unavyoona hapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini tuko na shabiki ambaye ana vibe na nimemwona amejichora alama ya Mpanzu, amechora tattoo, yani tuseme kaweka chata ya Mpanzu usoni. Tunataka ajitambulishe anaitwa nani na amekuja hapa kumshabikia nani, ni Mpanzu au Maema? Tunataka tujue. Oh, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unajulikana kama nani?
Naitwa Yusufu Juma kutokea Mbagala. Mi hapa nimekuja sasa shabiki ndaki ndaki wa Simba Sports Club. No, nampenda Mpanzu kama nini. Na ndio maana nichora, ndio maana nimwandika ni Mpanzu mwenyewe. Na najua ataweza kuniangusha. Unaona, atafunga anaye magoli yake hapo mawili kwa uhakika, na uhakika kabisa huo. Ndio.
Unaona kwa nini ni Mpanzu lakini sio Neo Maema wala sio Bajaber?
Unaona Mpanzu ni mchezaji wa kimataifa, wala anajua kucheza mpira, anapiga miguu yote. Maema kusema kweli mimi sijamwangalia sasa wiki vile, lakini na Mpanzu ninamwangalia toka ipo kule timu yao kule. Lakini namfuatilia hadi anafika Simba. Hadi sasa hivi nampenda zaidi hapo. Ndio.
Na siku ya leo unatarajia nini leo siku ya Simba Day?
Siku ya leo ni siku ya furaha tu, furaha ni furaha imejaa tele. Yaani ninavyokuambia ni hapa nishaka tiketi ya 20,000 na nawaambia mashabiki wenzangu wakate tiketi, tuingie taifa wote, tujaze uwanja pamoja uwanja huu mkubwa na ule mdogo wa kule ujae.
Unaiona Simba ikichukua ubingwa msimu unaokuja?
Msimu huu ubingwa unaenda Msimbazi. Blaza, msimu wote unaenda Msimbazi. Hamna msimu wote unaenda sijui wapi huko. Yaani hao watakudanganya. Lakini msimu huu penyewe, msimu tumesajili baba. Yaani kuna wachezaji kama wote, wa kimataifa wote.
Tunaona hata amevaa jezi za kuskani, unaona Simba wote wamevaa jezi za vipi leo mbona hujatinga jezi ya kuskani?
Hapo penyewe kuna jezi nitanunua baada ya mechi kuisha. Sasa hivi siwezi kuivaa jezi. Mechi ikiisha nitakutafuta popote pale utapokuwepo nitakutafuta na nitaongea mengine zaidi hapa.
Ndio.
Ndio.
Oh, ubingwa msimu huu.
Ubingwa wa hakika tena kwa heshima ni kabla longolongo.
Hivi mashabiki wa Simba ndio wengi hivi wanakuaga.
Eh?
Mashabiki wamekuwa wengi sana.
Mwaka huu umevunja rekodi. Mwaka huu hata usajili unaonekana mzuri, watu wanaona wameitika.
Mwaka huu watu wana vibe sana mwanangu.
Watu wana vibe. Hata mchezaji akiona vibe kama ile, mchezaji mwenyewe anachanganyika.
Mstari hivi mstari ndio kuingilia taifa au kuingilia wapi?
Vipi, tubaki hapa hapa au tuhamie wapi? Game ziko tatu hapa. Tuhamie wapi? Hapa hapa. Haya sawa. Ndio tumetoka bosi wangu hapo. Ah, wanangu wanataka hapa hapa. Sikiza sasa. Hapa anacheza na watu watatu. Na kule anakuwa na watu watatu. Na kule anakuwa na watu watatu. Sawa. Ah, tuanze basi. Let's go. Tuanze. Ambaye hajashiriki kabisa labda ni kwake. Ah, twende mwanangu, tupe mechi, tupe mechi. Jamaa na control zake leo. Angalia hiyo. Bwana, ukikutana na burudani ya mwanangu bwana, uruhusiwa pia kumtia moyo, au sio? Makofi kwake. Let's go. Let's go.
Niandalie sebeni, niandalie sebeni moja matata sana. Niandalie sebeni moja matata sana. Sebeni moja matata sana, natoa zawadi 10,000 ya Kitanzania. Sisi tunatoa kesh. Natoa zawadi 10,000 ya Kitanzania. Niandalie sebeni moja hapo, sebeni moja matata sana. Sebeni moja matata sana. Twende, twende DJ. Twende DJ. Kwa mwanangu mzee Msimbazi hapa. Alitufanyia vitu hatari. Twende DJ. DJ Loki.